Wow!
BWANA YESU ASIFIWE. Tunamtukuza Mungu aliye hai, mwenye enzi na muumbaji wa vyote. Ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninaitwa Mtumishi Gadi. Kwa siku ya leo, Mungu ametupatia tena nafasi ya kukutana pamoja na kujifunza neno lake katika hali ya utakatifu na kutusaidia. Unapoongelea utakatifu, unaongelea hali ya kujitenga kutoka upande wa pili ulionajisika na kung'ang'ana kukaa upande wa pili uliotakasika. Kwa maana hiyo, wokovu uko upande wa pili uliotakasika. Basi siku ya leo tunajifunza juu ya makundi matatu ya watu ambayo ukiyafahamu, au manne ambayo ukiyafahamu utaiona faida ya wokovu wako. Kwa kuwa wengi wamepoteza na hawakuona faida ya wokovu wao kwa sababu ya kushindwa kutofautisha haya makundi matatu au manne ya watu kwenye maisha yao. Kwa hiyo unapaswa kuelewa kwamba ingelikuwa kuyatambua haya makusudi ni kuingiwa na chuki au unafiki au uharibifu, Yesu asingeyafunua na yasingejulikana, isipokuwa alitaka kumwonyesha mtu ambaye anasema ameokoka ama mtakatifu atambue namna ya kuishi na hawa watu duniani, kwa sababu maandiko hayo hayo ndiyo yanayosema tutafute kuwa na amani na kila mtu na kuwa kielelezo kwa ajili ya watu wote, ikiwa kama tumeokoka. Basi sehemu ya kwanza inayo sehemu mbili ndani yake, ambapo Yesu alitaka kukuonyesha ndugu wa kiroho na ndugu wa kimwili tunavyowachukulia sisi na anavyowachukulia yeye ni tofauti kabisa. Lakini pia kumbuka kuna andiko linalosema asiyewajali wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo ukajaribu kusoma na kutafakari haya maandiko, alafu Mungu atakusaidia. Ukisoma Luka ile 8:21 na Marko 3:33 mpaka 34, maandiko yanasema, akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao wasikiao neno la Mungu na kulifanya. Kwa maana hiyo, kwa mtakatifu mama yake, ndugu zake ni wale wanaofuata sheria ama wanaoamini sawasawa na yeye anavyomwamini Mungu, yaani wanaoamini pamoja kwa Mungu mmoja, hao ndio ndugu zako. Kule utampata baba yako, kule utampata mama yako. Na ni kweli kabisa, hao ndio ndugu wa imani. Wale wengine ni ndugu wa kuzaliwa na hawa ndio ndugu wa imani. Hapa kunaleta changamoto kubwa, kwa sababu mtu anaweza kuwa ameamua kuokoka na kuwa mtakatifu, lakini bado siri zake nyingi akawa anafunulia ndugu zake wa kuzaliwa ambao bado wanaabudu miungu, na miungu ndio madhabahu iliyowabeba, na yeye anapambana kutoka kwenye zile madhabahu. Mwisho wa siku ile miungu inameza maono yake kwa kutumia wale wale ndugu alionao, kwa sababu tu anaamini ndugu zake. Sikufundishi kuchukia ndugu zako, lakini tambua watakaostahili kuambiwa siri hapa ni wale unaoamini nao pamoja kwenye imani ya kwako na Mungu wako, kwa sababu Mungu tunayemsema ni Mungu asiyechanganywa, ni Mungu asiyechanganywa kwa design yoyote, ni Mungu asiyependa sanamu, ni Mungu asiyependa ibada ya sanamu, na amesema yeye ni Mungu mwenye wivu, tena jina lake ni wivu, anawachukia waabudu sanamu. Kwa maana hiyo, ndugu za mtu ni wale anaoamini nao pamoja. Ukikutana na mtu aliyeokoka, na ndio maana nasisitiza kila siku katika vipindi hivi, maandiko yanasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu ikiwa moyoni mwake amemwacha Mungu. Ukipata ndugu wa kiroho, ukiwa na ndugu zako nyumbani, lazima uwe na hekima ya kuishi nao hata kama ni ndugu zako, kwa sababu unapaswa kutambua rohoni mwako hawa watu sasa hivi wapo kwenye mazingira gani. Na ukiona hausemeshwi na Mungu bado haupo vizuri. Ukiona humsikii Mungu bado haupo vizuri, haujakaa kwenye nafasi ya kumsikiliza. Kaa na Mungu atakusemesha, ili unayemtegemea kwa chochote, Kwa chochote Mungu akusemesha habari zake, ujue namna ya kuishi naye. Usimtegemee mtu ikiwa ndani yako hauna Mungu. Kwa chochote hakikisha Mungu yupo. Mungu ni wa wote na vyote, vyote unavyoviona ni Mungu. Mungu ni wa kwake. Lakini mazingira na majira yanatofautiana kulingana na watu pia tunaoishi nao. Kwa hiyo kuwa makini katika hilo. Upande wa jirani, wakati mmoja Bwana Yesu alikuwa anapita akihubiri, lakini alikutana na mwanasheria mmoja katikati ya mkusanyiko. Mwanasheria huyu Yesu anasema alikuwa anamjaribu Yesu. Wasomi mara nyingi huwa wanapenda kutumia elimu yao kujaribu hata vitu visivyofaa kujaribiwa. Kwa mwanasheria huyu, kulingana na sheria alizokuwa amesoma, alitaka kumjaribu Yesu kwamba huyu ndiye ama huyu anavyosema hivi ni vipi. Na kujaribu huku kwingi mara nyingi ni kwa sababu ya kutokuona na kutokusikia. Kwa hiyo aliamua kumjaribu. Maandiko yako wazi, yanasema jaribuni kila jambo ila chagueni lililo jema mkalitende. Kwa hiyo sio vibaya. Yesu alijua kabisa mwanasheria huyu anamjaribu. Anasema, na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Kwa kuwa Yesu alitambua kabisa ni mwanasheria na anajua kabisa Torati inasemaje. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye katika kujidai haki alimuuliza Yesu, jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka katikati ya wanyang'anyi. Wale wanyang'anyi wakamjeruhi, wakamvua nguo, wakamwacha pale amezirai. Basi Yesu akaanza kutoa mfano. Akaja mtu mmoja kuhani. Maandiko yanasema kwa bahati au kwa nasibu akaja kuhani. Maana yake kwa bahati, maana yake huyu ndio mtu muhimu alipaswa kumsaidia. Huyu mtu alipita kando akaenda zake. Maandiko yanasema akaja Mlawi. Huyu Mlawi naye akafanya vivyo hivyo. Kwa nini Mlawi? Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi utatambua ni watu waliokuwa wameshika sheria za Mungu na walikuwa wanalitetea jina la Mungu sana. Kwa hiyo ukisoma maandiko vizuri kwenye Mathayo, Luka huku utakuta maandiko yanasema wakapewa agizo wasimwache Mlawi akae kwenye nyumba zao, kwa sababu huyu akiinua upanga juu ya kumtetea Bwana hakuna hata mmoja atakayesalia. Kwa hiyo unatakiwa kulijua hili. Sababu ni watu ambao walikuwa wanakaa ndani ya hema ya Mungu, walikuwa wanalinda utukufu wa Mungu kila saa hekaluni. Kwa mfano, ukisoma Nehemia 9:5 utajifunza juu ya kundi la watu waliokuwa wameungana kwa pamoja kwenda kutafuta toba na rehema mbele za Mungu kwa ajili ya taifa lililokuwa limemwasi Mungu. Na katikati ya hao watu utakuta kuna Walawi pia. Kwa hiyo walikuwa na nafasi ya kipekee. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Musa alitokea humu humu kwa Walawi. Kwa hiyo unajifunza jambo hilo. Lakini pia anasema akaja Msamaria mmoja, huyo mfanyabiashara wa watu akaja, ambaye hata hamjui Mungu. Yeye akamhurumia yule mtu, akampeleka kwenye nyumba ya wageni, akawaambia hivi, mfanyieni kila jambo, mvikeni, mponyeni, mpeni chakula, alafu deni lake mtanidai mimi. Yule mtu alipokuja siku nyingine ya tatu kama sikosei au ya pili, akakuta mtu yule amekuwa na nafuu, akalipa deni lote akamwacha. Yesu akauliza, aliye jirani ya huyu mtu ni nani? Wakasema yule watatu. Basi hata sasa tambua kwamba jirani yako huyu mtu aliyejitoa kwa ajili yako, akasulubika, akaumia kwa ajili yako, mpende kama nafsi yako. Mpende kama nafsi yako. Hata kama itatokea mmefarakana, kumbuka ule wema siku moja, mrudie, tengenezeni, mkae. Hata kama imetokea mmefarakana, mkumbuke, ukamwombee, msaidie. Ukifanya hivi utaukumbuka wema wa Mungu siku zote. Ukifanya hivi utamkumbuka Mungu siku zote, na Mungu atakuona ni mtu mwenye kulipa fadhila na atakutetea. Na ndio maana ukiyasoma maandiko unatambua jambo lingine hapa. Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka angalau ule wa 13 anasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akasema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Alistaajabu. Akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno. Akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Maana yangu kukufundisha andiko hili ni nini? Au Mungu kutupa ujumbe huu ilikuwa inamaanisha nini? Unatambua kuhani alipita anayetegemewa hekaluni. Unatambua Mlawi alipita anayetegemewa hekaluni. Lakini alitokea huko Msamaria. Kumbuka ni wale watu wasaulika, watu wanaodhihakiwa kila saa, wanaonekana kama mbwa, kama nguruwe, lakini huyu ndiye aliyemhurumia yule mtu. Maana yake ndiye mtu ambaye Mungu anamtaka. Lakini hawa walioko hekaluni, hawa wana wa ufalme hawa, Mungu anasema wakicheza watatupwa nje. Lakini huyu Msamaria aliyekuwa anaonekana najisi, yeye ataenda kuketi pamoja na Ibrahim, Isaka na Yakobo, yaani wale watu wenye imani. Kumbe imani inaendana na upendo. Asante sana. Basi utampenda jirani yako kama nafsi yako, maana ni mtu mwenye uwezo wa kukubebea. Wamekaribiana na rafiki. Ukisoma Mithali 17:17, hao wote ni jirani pamoja na rafiki. Rafiki hupenda kuliko hata ndugu. Rafiki wa moyo, rafiki anapenda kiasi cha kuambatana na moyo wa mtu, kwamba rafiki hupenda, lakini ndugu ni kwa siku ya taabu. Asante sana. Basi twende kwa upande wa jamaa sasa. Kwa upande wa jamaa, jamaa tunajifunza kwamba ni wenyeji, yaani ni mtu tu mwenyeji. Anaweza kuanzia kwenye familia ya kwako, kwenye ukoo, kwenye kabila, hata taifa. Huyo ni jamaa, ni jamaa. Ndio maana ukijifunza kwenye kitabu cha Mwanzo 10:20 au Mwanzo 12:1, Mungu alivyokuwa anamwagiza mtumishi wake Ibrahimu, anasema jamaa au makabila au mataifa kwa lugha zao. Nataka usome hilo neno kwenye maandiko mawili. Anasema jamaa kama makabila au mataifa kwa lugha zao. Kwa hiyo hapo utalisoma, alafu tunaenda kwenye Mwanzo 24, soma yote, lakini tutasoma ule mstari wa 40 kwa sasa. Wakati mtumishi wa Mungu Ibrahimu anatamani sasa mtoto wake Isaka apate mwanamwali, alituma mjakazi wake akamwambia, nenda katika nchi ya jamaa zangu na wa nyumba ya baba yangu. Yaani kuanzia kwenye familia, ukoo, kabila ama ile jamii yote kwa ujumla, ndipo huko ukanitolee mwanamwali wa kijana wangu. Kwa hiyo chunga sana, chunga sana siri za rafiki au jirani yako, ukaenda kumpa ndugu yako, itakuwa mbaya sana. Tena inaweza ikaleta hitilafu kubwa sana kwenye maisha yako. Siri za ndugu yako ukamletea jamaa, lakini ukamletea jamaa, maana yake ni kwamba kuna tofauti tena kati ya huyu jamaa anayetamkwa hapa na ndugu aliyeongelewa kule, kwa sababu jamaa ni mchanganyiko wa watu, haijalishi wameokoka ama hawajaokoka, wana Mungu ama wanaabudu sanamu, huo mchanganyiko. Lakini ndugu uliotajiwa kule ni ndugu wa kiimani. Ndio Yesu alikuwa anawatazama. Ndio maana hakumtazama sana mama yake wala baba yake, isipokuwa alimtazama wale wanaosikiliza neno la Mungu na kulifuata, kwa kuwa ndio ndugu wa ufalme wa mbinguni. Sasa ndugu wanaotajwa hapa au jamaa hawa ni watu ambao wamezungukwa kwenye ukoo, wamejawa na ukoo na ukabila na familia, lakini haijalishi wameokoka hawajaokoka, hao wote ni jamaa. Sasa unaenda tu unamwaga siri pale za ndugu wa kiroho. Ufalme wa kuzimu ukiinuka unavuruga. Unaenda pale unaanza kumwaga siri Za rafiki yako ama jirani yako aliye sawa na moyo wako. Kumbuka, unaposema neno jamaa na neno jamii havijatofautiana sana. Kwa maana hiyo, unapoongelea jamaa, maana yake umeongelea uhusika wa jamii inayokuzunguka. Hivyo unapompa jamaa siri za ndugu, rafiki au jirani yako, maana yake jamii nzima inaweza kupata lile jambo kwa muda mfupi, wakati ulitegemea liwe siri. Kwa maana hiyo, wakati mwingine ugomvi unatokea kwa matatizo kama haya. Utashangaa tu kila unapopita unahisi kutazamwa na kama vile unahisi sauti za chini chini kukusema, lakini kumbe ulitoa siri zisizofaa kwa jamaa, ukafikiri ni rafiki au ndugu. Wakati Ibrahimu anamtuma mjakazi wake kwenye ile jamii kule, maana yake zamani kulikuwa na vizazi vya kifalme, kwamba hatuwezi kumtoa mfalme kwenye jamii isiyokuwa ni ya ukoo wa kifalme, na ndivyo walivyokuwa wanaoana pia. Hata Mungu kuna mahali alizuia wasishare damu kabila fulani na kabila fulani. Hata kwa mfalme Suleiman tunaona alichanganya, kaenda kuoa wanawake wa kabila ambalo Mungu alikataza, na mwisho miungu ya kwao ikaja ikaangamiza ufalme aliokuwa ametunukiwa. Ye ni nani avuke hivi? Ye ni nani afaulu hivi? Nishawahi kuona mtu amekuwa mlemavu na ni ulemavu wa maisha kwake, lakini anasema alilogwa kijijini kwao kwa sababu alifanikiwa kushika pesa nyingi sana, na akaenda akajenga tu nyumba yenye bati huko kijijini kwao na akanunua gari, wakamloga na akaangamia kabisa, akawa kilema wa maisha. Kwa hiyo tambua kuna hivi vitu, kwa hiyo ni swala la kujifunza. Kwa maana hiyo Mungu alitaka ujifunze haya ili ujue kukaa naye vizuri kwenye safari ya wokovu na uone thamani ya wokovu wako. Hajakutuma uwachukie watu, ila amekutuma ujue kuishi na hawa watu katikati ya makusanyiko. Kumbuka Bwana Yesu alipokuja alikuwa anajua kabisa, na ndio maana alisema kuweni wajanja kama nyoka na wenye busara kama njiwa ama hua. Mungu akupe nguvu, akusaidie. Na akasema iweni kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu. Msijifanye wenye nguvu na wakati anayewatetea ni Mungu. Na mkijua ya kwamba wana wa nuru wamezidiwa maarifa na wana wa ulimwengu, ni maandiko yanavyosema. Kwa maana hiyo tuwe makini katika hilo, na Mungu akusaidieni tuweze kufika safari ya wokovu. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, kila mtu akaishi kwenye mapenzi ya Kristo. Amina. Yesu akatukuzwe daima. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kusambazia wenzako linki hii ama kuwaongoza kwenye chaneli hii, ili ya kwamba Mungu akazidi kutukuzwa, Mungu akazidi kupewa utukufu pande zote za dunia, na injili ya Kristo ikatukuzwe pande zote, na kiti chake cha enzi kikatukuzwe kupitia wewe. Amen.